Mwanzo wa safari ya kifalme, Young Sports Club yaua bao la dhahabu dhidi ya AS FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Katika uwanja wa kihistoria wa New Amaan Complex Zanzibar, ambapo upepo wa bahari ya Hindi unavuma kwa mashairi ya soka, Young Sports Club walifungua pazia la hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kishindo, wakiwaalika mabingwa wa Morocco AS FAR Rabat kwenye dimba lenye uzalendo wa dhati na mapigo ya moyo wa mashabiki wa Jangwani. Mashabiki walikuwa wakiimba, wakicheza, wakisubiri muujiza, na kweli muujiza ukatimia. Baada ya kipindi cha kwanza kilichojaa tahadhari, mbinu na hila za kimataifa, kipindi cha pili kilileta jibu ambalo kila mwanayanga liliomba. Kabla ya mchezo, wengi walihoji, je, Young Sports Club watadumu dhidi ya mabingwa wa Morocco waliobeba jina la kijeshi AS FAR Rabat? Lakini jibu lilikuja si kwa maneno, bali kwa miguu, jasho na mashambulizi. Dakika ya 59, mchezaji mwenye jina la kifalme Prince Dube alifungua ukurasa mpya kwa kishindo, akapokea mpira kwa ustadi wa sanamu, akalamba kama mchora ramani, kisha akatundika kambani kwa shuti la kiufundi lililoamsha kelele za bahati na fataki za sifa. Bao moja la kipekee, la thamani, la mwanzo, lakini lenye maana kubwa katika ramani ya safari ya Young Sports Club. Wachezaji wa Young Sports Club walicheza kama jeshi la umoja, Pedo Zouzoua akitoa pasi kama mchora muziki, huku Dickson Job akilinda safu ya ulinzi kama simba wa jangwani na Diarra akiwa kama mlinda mlango wa ndoto za Young Sports Club. Mbinu na nidhamu ya kocha Pedro Goncalves zilionekana wazi, pressing ya hali ya juu, ulinzi uliopangwa kwa usahihi na shambulizi lililozaa tunda ndani ya Jangwani. Bahati ikimwendea mwana wa mfalme Prince Mpumelelo Dube akaweka historia. AS FAR Rabat walipambana, lakini hawakuweza kuvunja ngome ya mabingwa wa Tanzania waliokuwa na ari, mbinu na ujasiri wa kijani na njano. Mwisho wa mchezo, Young Sports Club 1, AS FAR Rabat 0. Si ushindi wa pointi tatu pekee, bali ni ushindi wa hadhi, wa heshima na wa matumaini kwa Watanzania. Kwa ushindi huu, Young Sports Club sasa wapo kwenye nafasi nzuri katika kundi lao la ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanahitaji kusawazisha nidhamu ya ushambuliaji na ukakamavu wa ulinzi katika mechi zijazo, hasa wanapokutana na vigogo wengine wa Afrika. Kwa ushindi wa bao 1-0 nyumbani, wamejenga msingi wa kujiamini. Ushindi wa Young Sports Club unazidi kuimarisha thamani ya soka kibiashara kwa kuvutia wadhamini na kuonesha kuwa Tanzania ni kitovu kipya cha vipaji barani Afrika. Aidha, huu ni ushahidi kuwa uwekezaji wa serikali na sekta binafsi katika michezo unaanza kuzaa matunda. Mbele kuna changamoto, lakini nyuma kuna taifa zima linaloimba daima mbele, nyuma mwiko. Kwa kauli moja, Young Sports Club wamesema wapo tayari kwa Afrika. Makala hii imeandikwa na kusomwa nami Zahra Omari wa TanzaTV. Popote tunakufikia.
Kulicheza mpira kumtafuta Prince Mpumelelo Dube, good run Dube Prince Mpumelelo Dube!